Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimemtaja Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, atafuatana na Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Mheshimiwa Ali Juma Makoa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi na mimi kuwa mchangiaji wa jioni hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo ada, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na mimi kusimama jioni hii nikitoa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaendelea kumsifia, nitaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba baadhi ya watu hawataki. Ni bora niitwe chawa lakini niseme ukweli ili nafsi yangu ibaki huru. Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana kwenye nchi hii, na mimi niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais, yuko kwenye njia sahihi, yuko kwenye taaluma sahihi. Wanaotaka kumtoa kwa nje ya reli hawatoweza, sisi tukiwepo hai. Tutaendelea kumuunga mkono na tutaendelea kumsifia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunamsifia Mheshimiwa Rais? Leo mimi kwenye jimbo langu niliposimama kwenye bunge hili kwa mara ya kwanza, nilisema tuitoe Liwale kisiwani. Tuitoe Liwale kisiwani, ilikuwa haifikiki kwa mawasiliano ya simu wala kwa barabara. Leo Liwale inawasiliana kwa simu, inafikika. Kesho Liwale inaenda kutoka kisiwani kwa upande wa barabara. Sasa naachaje kusifia? Kwa wananchi wa Liwale, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan jina lake linakwenda kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Liwale iliyopata wilaya mwaka 75, 2023 mwezi wa 6 tarehe 16 tunaenda kuandika mkataba wa kujenga barabara ya lami kutoka Nachingwea Liwale mpaka Masasi. Makofi kwa rais wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesoma hii bajeti. Hii mimi bajeti yangu ya 8 kwenye bunge hili. Napenda kuipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, na na uhakika kitaendelea kudumu kwa sababu bajeti yake ukiangalia mwaka hadi mwaka inakwenda kujibu changamoto za Watanzania, inakwenda kujibu matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo bajeti kwa namna hii bajeti inavyokwenda kutekeleza, kwa mfano kwa upande wa kilimo tumeona fedha nyingi zimepelekwa pale, na tumeona kwamba lengo letu ni kumodernize kilimo chetu kiende zaidi kwenye kilimo cha kisasa, ili kilimo ambacho kinaongeza tija. Yako matatizo ya bei za mazao ya kilimo. Ufumbuzi wa haya matatizo ya bei ya wakulima ni tija. Kama mkulima anaweza kuzalisha korosho kwa shilingi 1000 kwa kilo, hata kiuzwa 1500 amepata tija. Kwa hiyo mimi naisupport hii bajeti kwa sababu inakwenda kujibu matakwa ya wananchi wa nchi hii. Nani asiyejua kwamba tulikuwa na matatizo ya majengo ya shule za msingi na sekondari na vyuo, lakini hayo yote yameenda kutekelezwa. Mimi kwa mfano kwenye jimbo langu kwa upande wa afya, naingia madarakani kuna kituo kimoja tu cha afya na tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Leo tuna hospitali ya wilaya. Leo tuna vituo 5 vya afya. Sasa nani ataweza kusema kwamba nani asiyeshukuru? Kwanza kwenye dini zote wanasema usiposhukuru kidogo na usipomshukuru mwenzio, basi hata Mwenyezi Mungu naye huwezi kumshukuru. Sasa sisi tunaendelea kupongeza kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya, na kwa kiasi kikubwa mimi nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo langu la Liwale. Leo hii nakwenda kifua mbele, nina miaka miwili mbele, tayari asilimia zaidi ya 70 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa.
Kwa nini Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza? Baada ya kuyasema hayo, naomba nitoe ushauri ufuatao. Kwenye bajeti tumesoma tumefuta ada kwenye shule za sekondari za ufundi au vyuo vya ufundi. Tumefuta ada kwenye vyuo vya ufundi na tumefuta na tumeweka mkopo kwenye vyuo vya kati. Lakini turudi nyuma tuulize. Zamani mimi nakumbuka waliokuwa wanafanya vizuri sekondari, shule ya msingi walikuwa wanapelekwa shule za ufundi, na mimi ni muhanga wa watu hao. Lakini hebu chukua historia. Wewe umekwenda shule ya ufundi, umemaliza, umeenda chuo cha ufundi, umemaliza, mchukulie yule uliomwacha darasa la saba akaenda shule hizi za kawaida akachukua uhasibu, baada ya miaka 10 mkutane, wewe una FTC yako, yule ana CPA yake ya uhasibu. Nani ana maisha mazuri? Mzazi gani atampeleka mwanaye akasomea ufundi? Utakwenda kuhangaika na vyuma huko miaka nenda rudi, wakati yule uliomwacha darasa la saba amekwenda amechukua uhasibu, leo yuko na maisha mazuri. Kwa hiyo watu wanachotafuta zaidi ni maisha mazuri. Kwa hiyo nia ni nzuri. Naomba tunapokwenda kuboresha, tunapowahitaji hawa wahitimu wa vyuo mafundi, tuangalie na wanakwenda kuishi maisha ya aina gani. Hivi mchukulie fundi refrigeration, amesoma refrigeration, yuko pale Muhimbili, atahangaika na refrigeration pale miaka nenda rudi. Lakini kuna mtu amekwenda pale kama mhasibu, kesho kutwa nasikia na CPA, ana mshahara mzuri. Kuna mwingine alikwenda pale kama muuguzi, leo ni mganga mkuu. Wewe utakaa pale miaka 20 unahangaika na switch za umeme pale kwenye mafriji mpaka unastaafu. Kwa hiyo tatizo kubwa lililofanya watu waache kwenye huko kwenye ufundi ni kwa sababu ya maisha yao. Kwa hiyo tunapokwenda kuboresha hili tuangalie na hilo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Waziri, ulisema kwamba umesema mwenyewe kwamba kama walipa kodi kwenye nchi hii wakiwa wachache, serikali unaona wale wanakwenda kubeba mzigo mkubwa, kwa hiyo kodi inakuwa kubwa. Ili kupunguza hii ni kuongeza walipa kodi. Ushauri wangu katika hili, twende tuje na mikakati ya kuongeza walipa kodi kwenye nchi yetu. Watanzania asilimia kubwa hawalipi kodi. Kuna mmoja pale amesema asubuhi, na hiyo ni kweli kabisa. Leo ukienda Kariakoo kuna bei mbili, kuna bei ya vati na kuna bei isiyo na vati. Maana yake kwamba wewe uchague, ukitoa 10,000 utalipa vati, ukitoa 7,000 upate risiti. Kwa hiyo twende na mikakati sahihi, sio tu kukabana na hao wachache, tuongeze na idadi ya wapiga kura, walipa kodi. Jambo jingine, niingie kwenye vifaa vya ujenzi. Nimeona hapo umesema umeongeza ushuru kwenye simenti. Mheshimiwa Waziri, hili jambo si sawa. Hili jambo haliwezi kuwa sawa. Kwa sababu gani? Leo hii yenyewe hii ni kwamba tayari vifaa vya ujenzi viko juu. Sasa ukiongeza tu hiyo simenti, mambo yanaenda kuharibika zaidi. Ushauri mwingine wa mwisho kabisa, mimi naiomba serikali, tumezungumza sana masuala ya wanyamapori. Bahati mbaya sana Wizara ya Maliasili sikuchangia. Nataka niwaambie, pamoja na ngonjera zote, riwaya zote, sera zote, maelezo yote hayatoshi. Watu wanauawa, watu wanakufa, tembo anakula mazao. Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti yako, Waziri wa Kilimo, kwenye bajeti yako tenga kabisa fedha za kutosha tuletewe chakula sisi wakazi wa mkoa wa Lindi. Hakuna mazao kule, mazao yote yameisha na tembo, na hakuna neno lolote lile. Mimi leo nikirudi Liwale kumwambia mwananchi wa Liwale juu ya tembo, nikamwambia jambo akanielewa, haiwezekani.
Sana sana nitapiga piga chenga tu. Swala la wanyamapori, swala la tembo limetuharibia sana na linaharibu kabisa kabisa sura yote. Unajua mwenye njaa hafundishiki, mwenye njaa haelewi, mwenye njaa si mwenzako. Mtu ukitaka kumwadhibu mtu, mwadhibu na njaa. Sasa sisi Liwale tuna njaa, na hii njaa sio kwamba wavivu, na hii njaa sio kwamba mabadiliko ya tabia nchi, ni tembo. Mimi naomba sana serikali ije na mkakati maalum unaoeleweka. Tunaomba kadhia ya tembo ichukuliwe kwa uzito mkubwa, vinginevyo inaenda kuharibu mazuri yote yanayoendelea kufanywa na serikali hii.
Asante sana.
Na nimesema hapa, tunampongeza sana mama, anafanya kazi kubwa sana, lakini kwenye hili la tembo
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka.
linakwenda kumharibia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatana na Mheshimiwa Ali Juma Makoa, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.